Eyo, mambo vipi vijana wa Fety Media? Haupo kwa good, uko poa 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 kabisa. Ni time fulani hivi ambao unakwenda kupata habari hapa kutoka Fety Media, na ukisikia sauti hii unajua moja kwa moja kuna habari kubwa ambayo tumewasogezeni. Sio uongo, ni kweli kabisa. Tumekusogezea habari kubwa kidogo ambayo inamuhusu msanii rapa nataka kumzungumzia hivyo, mchanaji mwenyewe anajiita Nay wa Mitego, na ikirelate na habari ile ile ambayo ilikuwa tumekuletea hapo majuzi kidogo kuhusiana na Gigy Money, bifu ya Gigy Money pamoja na Baba Levo. Inasemekana kwa Baba Levo kwamba anamuona Gigy sio mwanamke wa kuigwa. Sasa tumeona ndugu yetu huyu Nay wa Mitego amekuja juu kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea juu ya watu wawili. So unataka kujua more about it, ni kusubscribe na kuturn on notification, na kaa hapo hapo tulia na sisi mpaka tamati upate kuyajua mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho tumekusikia kwa siku hii ya leo. Subscribe and turn on notification. Fety Media always tunaleta habari kubwa, moto, tam tam zinazovutia. Share links kwa marafiki kwenye magrupu anywhere ambao unaweza kaona hii inafaa Fety Media kufika, basi fikisha huko ili wenyewe wapate habari nzuri. Mashallah, mashallah. Niko na mwenzangu yule ambaye anakuja kuzungumzia habari hii kuhusiana na Nay wa Mitego kuibua jambo, kuibua maswali mengi kwa Watanzania. Why amekuwa upande wa Gigy Money? Unadhani bifu yao yeye na Diamond ambao alikuwa ametokea huko before ndio inafanya amie upande huu, au kuna kitu kingine amekiona Nay wa Mitego kiko sawa, that's why amekuja this side ya Gigy? Kwa cha msingi niko na sisi barabara mpaka pale tutakuwa naagana bye bye, ndio unaruhusiwa kuachana na sisi. Lakini kama unataka kupata enjoyment, refreshment, njoo hapa na Fety Media mida hii. Bana, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Safi safi, hali gani?
Ah, salama, Mungu anasaidia, kama hivi tunapumua tunaishi. Yeah.
Bwana, wazungumziaje jambo zima ambalo lilikuwa linaendelea huko nyuma, lakini kwa sasa hivi kama tumeona limezimwa kama puto limetobolewa, pumzi yote ndani imetoka nje.
Kiufupi ni kwamba jambo hilo liliwasikitisha watu wengi sana, kwa sababu wale ni wasanii wakubwa, na ukizingatia na Baba Levo sio msanii tu, bali pia ni mtangazaji. Kwa hiyo kuanza kubishana na mtoto wa kike kifupi kwa inamshushia CV kwa namna moja ama nyingine. Na ukizingatia yule msanii Gigy, kwa mfano kama Gigy Money akamhusisha na mtu ambaye alikuwa hata hayupo, kisa ni mtu wake wa karibu ambaye ni Diamond, ushaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaharibia sana, kwa sababu pili unajaribia kwa mtu mwingine. Kwa mfano kama vile kwa Diamond, Diamond atamchukuliaje ambapo ameongea vile?
Lazima mchukulie kwa uzito kidogo.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, yani vitu vingine mtu unakuwa unaongea lakini itabidi ufikirie nimeongea nini, sio unaongea tu mradi kisa
Na pengine huoni kama kuna kitu ambacho kwa kweli kiko cha kweli kati ya yale maneno aliyokuwa anazungumza Gigy, masuala ya kutokulipwa na nini?
ilikuwa ihusiane na yeye na Baba Levo kujibizana, ushaona. Kama yeye hayo masuala ya kutokulipa, ina maana yalisha kimya kimya na yeye mwenyewe alikubali. Kwa hiyo sio mambo ya kwanza kuongea, afu kizingatia yule pia ni msanii mkubwa, ushaona. Ni mambo ya kukaa kimya kimya, yapite kimya kimya. Yeye na Baba Levo wangedili kivyao. Yeah.
Lakini moja kwa moja tunaona kwamba Gigy Money kidogo ni mtoto wa kike kama ulivyozungumza. Huoni kama Nazia ilikuwa ni panic za muda ule wakati anachokoza Baba Levo akaamua aongee mambo ambayo pengine hata kutarajia kama anakuja kuongea?
Asante, ujue kwamba kuna sometime kujibishana jibishana sio vizuri, kwa sababu kama hivyo ameongea vitu ambavyo havipo, amemuongezea tena Diamond. Ushaona pale, yani mashabiki wa Diamond wanamchukuliaje? Nimepitia comment, watu wengi sana wamesema Diamond alikuwa husiana na hicho kitu, ushaona. Hiyo hapa inampunguzia kitu, yani inamharibia kwanza, inamharibia CV, japokuwa yeye ataona kama ndo trend, si kwa sababu amemwongelea mtu mkubwa, lakini hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa ni vitu vya kishamba sana. Yeah.
Na pia tulikuwa tunamuona Gigy ni mtu ambaye kweli yuko karibu na wasanii wote, nguzia wasanii wote, haijalishi yuko WCB au wapi. Ikitoka event yoyote huwa lazima ahudhurie. Unadhani kwa nini Gigy ni mtu wa kushow love for everybody ambaye anamrespect?
Kwa msanii ndio inatakiwa uwe hivyo, kwa sababu unapokuwa na umoja huwezi jua kuna time inafika unataka ufanye nyimbo afu nyimbo inamfaa fulani, afu huyo fulani wewe hauishi naye vizuri, kwa hiyo inakuwa ni kipengele. Ushaona, ndio maana Nigeria waga wanafika mbali sana, hawajaelekeza sana mabifu yani sijaona Nigeria wanabishana bishana mitandaoni, hata wadada yani. Wewe ushaiona mzee?
Maybe kwa sababu tuko out of Nigeria, that's why we are not know what is going on there.
Hapana, lakini Nigeria ni wasanii wakubwa, yani sasa wasanii wa dunia wale wale huku Tanzania sisi tunawasikiliza, si unaona?
Kwa hiyo ni watu ambao tunawafuatilia, hata wakiwa wanabishana bishana, ikitokea beef lazima tujue kama P Square vile waligombana tukajua.
Wasanii wakubwa sana.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Yaani ushaona maisha ya Nigeria na huku tofauti. Mimi na wasi wasanii yani waige. Yaani unaweza kusema kwamba wasanii wa Nigeria labda wamesomea muziki, wasifanye hivi, wasifanye hivi, lakini kumbe hamna. Yeah.
Lakini pia kuna ujumbe mzito ambao tukutegemea kutoka kaka yetu kama angeweza kuingilia swala la ugomvi huu kati ya Baba Levo Gigy Money. Namzungumzia Nay wa Mitego, anajiita mwenyewe Nature Boy. Mshua. Bana ameenda katika Insta story yake na kuandika kitu hichi ambacho nakusomea. Kuna wasichana kibao wanapambana wawe kama Gigy Money, yaani role model wao. Ni Gigy Money kama Gigy sio mfano wa kuigwa, basi cha kujifunza hapa. Kuna cha kujifunza hapa. Kwa bado tunaona ndugu yetu huyu Nay wa Mitego yuko upande wa Gigy. Unadhani kwa nini Nay wa Mitego ametoka baada ya watu kwenda kumwataka Gigy Money au kumuona mtu yote ambaye anamunga mkono Gigy Money kama hana akili vizuri na ikionekana kama Gigy Money kama ni chizi ka lose control, ni mtoto wa kike muongeaji. Lakini tunaona Nay wa Mitego mgumu kabisa, kasogea upande, ka switch kaja upande wa Gigy Money. Unadhani kwa kitu kipi ambacho anakitafuta au kipi ambacho amekiona Nay wa Mitego juu ya issue nzima ambayo inaendelea kati ya watu wawili Baba Levo na Gigy Money?
Ndio tunakuja pale pale. Ndio maana nakwambia Baba Levo kiachana na usanii pia ni mtangazaji, lakini kitu alichokifanya sio kizuri hata kwa upande wangu mimi, kwa sababu ukisema hivyo unakuwa unakosea, kwa sababu
Yaani huwezi kutumia nani chombo cha habari kutaka kumchafua mwenzio.
Kwa sababu kama yeye mtoto wake hataki amfollow, angemwambia mtoto wake, oh mtu, oa, sitaki mfollow.
Mwanangu.
Sitaki, wewe usimfollow Gigy. Yaani hiyo ilikuwa sio masuala ya kufika kwenye sehemu kama zile watu
Na ni media kubwa.
pale, watu wanatakiwa wasikilize kitu ambacho kimewaleta. So masuala ya kwanza kuongea si huyu na hivi. Yaani huo ni uchambanaji afu redioni. Hiyo inakuwa inashusha sifa.
Sasa kwa upande wa kaka yetu hapa Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego ameongea kitu kizuri, kitu sahihi, kwa sababu hata ukiangalia mtaani kweli kuna wanawake ambao wanapambana waje kufikia kama wawe kama Gigy, yani kiusanii. Sasa wewe unapomchambua zaidi mara si nini, msanii anaishi kisanii. Ukiangalia kule Baba Levo si ameona VS mavazi si nini, lakini sometime naye Gigy Money naye anakuwa anafeli kwa sababu kuna baadhi ya vitu vya kukaa kimya, yeye anakuwa anaongea ongea sana. Yani
Na kweli ukiangalia upande wa mavazi bwana, tunaona akijirekodi uko home kavaa midela, makeup zote kwenda kule. Kwa hiyo anaonekana akiwa nyumbani mama, lakini akiwa katika mambo yake mengine anavaa Gigy Money. Na pia kwa upande wa Nay kidogo kumetokea watu kumuelewa kwa kile kitu ambacho amekicomment, kutokana na Nay sio mtu muongeaji muongeaji. So watu wameona kama ni kitu ambacho niko real. Kwa upande wako unaonaje?
yeah, ameongea kitu sahihi kwa sababu ukiangalia pia ana familia pale inamtazama, ushaona. Kwa hiyo unapokuwa unamchafua unakuwa unakosea sana. Ndugu zake anaweza kumchukulia, huyu msanii mwenzie huyu itakuwa namjua kiundani zaidi. Kumbe anafanya vitu hivi vya ajabu, ushaona. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Yeah.
Pengine ushauri wako kwa Gigy Money, tunaona ukipita katika peji yake kuna mambo mazito. Sasa wewe naona mwingine akaanza kuyajumlishia kutokana na peji ambayo anaimiliki yeye, na ndio akamwambia peji yangu ndio inafanya mimi nile.
Mimi ushauri wangu tu apunguze masuala ya kujibizana jibizana ovyo ovyo, akae kimya, yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Hivyo. Okay, asante.
Asante, asante. Basi shukrani za pekee zikufikie kwa wewe ambaye ulijiunga na sisi toka hapo mwanzo mpaka sasa tumefikia tamati. Kwa cha msingi tu tuende moja kwa moja kwenye next news. Fetty Media, better for life. Asante.